Amka na BBC asubuhi ya leo, Urusi yasema itapunguza kwa kiasi kikubwa shughuli zake za kijeshi katika mikoa ya Kiev na Chernihiv kaskazini mwa Ukraine kufuatia mazungumzo ya amani nchini Uturuki, lakini kuna mashaka.
So I'm not taking it as an offer to de-escalate. I'm taking it as Russians just admitting the reality that they are not winning around Kiev. I think they are just relocating their troops to the areas in Donbass.
Wanajeshi wanane wa kulinda amani wafariki baada ya waasi kudungua helikopta ya Umoja wa Mataifa mashariki mwa DRC. Na serikali ya Ethiopia yatoa wito kwa Kenya kuharakisha uchunguzi kuhusu mahali alipo raia wake aliyetoweka nchini Kenya mwishoni mwa mwaka jana. Karibu kwa Amka na BBC, lakini kwanza muktasari wa habari za dunia na Ann Ngugi.
Nam, shukran Roni. Rais Joe Biden wa Marekani ametia saini mswada kuwa sheria kwanza ya bunge la shirikisho inayozifanya chuki za ubaguzi wa rangi kuwa uhalifu. Yeyote atakayepatikana na hatia chini ya sheria hiyo mpya atakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 30. Mswada huo umepewa jina la Emmett Till, kijana mweusi ambaye mauaji yake ya kikatili yalichochea harakati za haki za kiraia za Marekani katika miaka ya 1950. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye alifadhili toleo la mswada huo alipohudumu katika Seneti, alizungumza katika hafla ya ikulu ya White House baada ya kutiwa saini.
Today we are gathered to do unfinished.
Leo tumekusanyika kufanya shughuli ambayo haikukamilika, kutambua mambo ya kutisha kutoka historia yetu.
To acknowledge the horror that is part of our history, to state unequivocally that lynching is and has always been a hate crime, and to make clear that the federal government may not prosecute these crimes as such.
Bila shaka kusema waziwazi kwamba unyanyasaji ni uhalifu wa chuki daima, na kuweka wazi kwamba serikali ya shirikisho haiwezi kuishtaki uhalifu huu kama hivyo.
Lynching is not a relic of the past.
Dhulma kama hizo sio masalio ya zamani. Vitendo vya kigaidi vya ubaguzi wa rangi bado vinatokea katika taifa letu, na wanapofanya hivyo, lazima sote tuwe na ujasiri wa kuwataja na kuwawajibisha wahusika.
Racial acts of terror still occur in our nation. And when they do, we must all have the courage to name them and hold the perpetrators to account.
Benki ya Dunia inasema imesimamisha miradi minne nchini Afghanistan huku kukiwa na wasiwasi juu ya uamuzi wa Taliban wa kutoruhusu wasichana kuendelea na elimu ya sekondari. Miradi hiyo yenye thamani ya dola milioni 600 ilifadhiliwa kupitia mfuko wa kujenga Afghanistan ambao unahitaji shughuli zake pia kuwezesha masuala ya wanawake na wasichana. Benki hiyo imesema inataka kujiridhisha kwamba masharti haya yatatimizwa. Kundi la Taliban limesema wasichana wote wataweza kurejea shuleni baadaye mwezi huu. Urusi imesema itapunguza kwa kiasi kikubwa shughuli zake za kijeshi katika maeneo ya Kiev na Chernihiv kaskazini mwa Ukraine kufuatia mazungumzo ya amani nchini Uturuki. Naibu waziri wa ulinzi wa Urusi amesema lengo la kuongeza kuaminiana, lakini Inna Sovsun, mbunge wa Ukraine wa chama cha upinzani cha Holos mwenye makao yake makuu mjini Kiev, ameiambia BBC kuwa ana mashaka kuhusu tangazo hilo la Moscow.
During the day that the talks were ongoing and after they announced about this potential for scaling down the attacks, we got four or five air raid alerts.
Wakati wa siku ambayo mazungumzo yalikuwa yakiendelea na baada ya kutangaza juu ya uwezekano huo wa kupunguza mashambulizi, tulipata taarifa nne au tano za uvamizi wa anga, na pia wakati wa mchana tulisikia milipuko kaskazini magharibi mwa jiji na vita kuu vikifanyika huko.
And also during the day, we were hearing many explosions northwest of the city, with major battles apparently taking place over there.
Kwa hiyo sichukulii kama ni mpango wa kupunguza kasi, naichukulia kama Warusi wanaokubali ukweli kwamba hawashindi karibu na miji ya Kiev, na ninaamini kwamba hawafanyi hivyo kama njia ya kujenga imani, kwamba walikuwa wakijaribu kusema ndivyo.
So I'm not taking it as an offer to de-escalate. I'm taking it as Russians just admitting the reality that they are not winning around Kiev. And I believe that they are not doing that as a way to build trust that they were trying to say that it is.
Nadhani wanahamasisha tu wanajeshi wao katika maeneo ya Donbas.
I think they are just relocating their troops to the areas in Donbass.
Na waziri mkuu wa Israel Naftali Bennett ameonya kuwa nchi yake inakabiliwa na wimbi jipya la ugaidi baada ya shambulio la tatu la kisu au bunduki ndani ya wiki moja. Takriban watu watano waliuawa katika mji wa Bnei Brak huko Tel Aviv, huku mshambulizi akiuawa kwa kupigwa risasi. Inaaminika kuwa mtu huyo alikuwa Mpalestina ambaye alitumikia kifungo katika magereza ya Israel. Hakuna kundi lililotangaza kuhusika na shambulio hilo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Ann Ngugi akiwa Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Redio Kwizera Kagera Tanzania, Sahara Redio Kisumu Kenya na Redio Muungano Beni DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Roncliffe Odit nikiwa Nairobi.
Tuanzie taarifa yetu na taarifa kuu asubuhi hii ambapo Urusi imesema itapunguza kwa kiasi kikubwa shughuli zake za kijeshi katika mikoa ya Kiev na Chernihiv kaskazini mwa Ukraine kufuatia mazungumzo ya amani nchini Uturuki. Naibu waziri wa ulinzi wa Urusi amesema lengo ni kuongeza uaminifu wa pamoja. Wanajeshi wa Ukraine wanasema ingawa vitendo vya watu binafsi vya Urusi vimeondolewa katika maeneo hayo mawili, Moscow inaendelea na uchokozi wake kamili wa silaha. Wanajeshi wanasema majeshi ya Urusi yanajipanga upya kulenga sehemu za mashariki mwa Ukraine. Viongozi wa nchi za magharibi wameelezea mashaka yao kuhusu nia ya Urusi kufuatia tangazo lake la kurudisha nyuma uvamizi nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema Moscow inaendelea kuifanyia ukatili Ukraine na haikuwa ikionyesha umakini. Alipoulizwa kuhusu maoni yake na waandishi wa habari mjini Washington, Rais Biden ametoa tahadhari.
I don't read anything into it until I see what their actions are.
Sijasoma chochote ndani yake hadi nione matendo yao ni nini.
We'll see if they follow through on what they're suggesting. There are negotiations that have begun today or not begun, continued today, one in Turkey and others.
Tutaona kama watafuata wanachopendekeza. Kuna mazungumzo ambayo yameendelea leo, moja nchini Uturuki na wengine, katika mkutano na baraza la mawaziri, wakuu wa nchi washirika wanne wa NATO, Ufaransa, Ujerumani, Marekani na Uingereza.
I had a meeting with the heads of state of the four allies in NATO, France, Germany, the United States, and Great Britain.
Na inaonekana kuna makubaliano, lakini wacha tuone kile wanachotoa.
And there seems to be a consensus that let's just see what they have to offer.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ameelezea mashaka kuhusu nia ya Urusi kufuatia tangazo lake kwamba ingepunguza uvamizi. Alikuwa akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari huko Rabat.
Kuna kile Urusi inasema na kuna kile ambacho Urusi inafanya, na mwisho tunazingatia kile ambacho Urusi inafanya ni kuendelea kwa ukatili kwa Ukraine na watu wake. Hiyo inaendelea tunavyozungumza.
Sasa tuelekee katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo jeshi linasema waasi wameiangusha helikopta ya Umoja wa Mataifa mashariki mwa nchi hiyo. Takriban watu 8 walikuwa kwenye ndege hiyo iliyodunguliwa wilayani Rutshuru katika jimbo la Kivu Kaskazini. 6 kati ya waliofariki walikuwa wanajeshi wa Pakistan. Jeshi la Kongo limesema helikopta hiyo ilidunguliwa na waasi, kama anavyoripoti Mbelechi Msoshi akiwa Kinshasa.
Ni tangu Jumapili hadi Jumamosi ndo vita kali kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23 vilianza wilayani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa msemaji wa M23 Meja Willy Ngoma, walitaka kuzuia jeshi la taifa ambalo lilikuwa na mpango wa kushambulia ngome zao, ambapo wanasubiri kutekelezwa kwa makubaliano kati ya kundi lao na serikali ya Kongo. Huyu hapa ni Willy Ngoma, msemaji wa waasi wa M23.
Sisi tunajilinda peke yake, ni hao walikuja kutuvamia, kushambulia ngome zetu, na hiyo tunajilinda, tunajilinda vizuri sana kabisa, hiyo hatuna shida nyingine. FARDC na FDLR wanakuja kutushambulia sisi ngome zetu. Hii ni uongo, haiko sisi ndio tunashambulia eneo ya FARDC.
Duru za shirika la raia zinasema vijiji vingi ambavyo vilikuwa chini ya udhibiti wa jeshi la taifa vilinyang'anywa na waasi wa M23 na raia wengi walienda Uganda. Ni jana jioni sasa ndo jeshi la taifa litangaza ya kwamba waasi wa M23 walidungua helikopta ya MONUSCO na wanajeshi 8 wa amani walifariki baada ya ndege kufyatuliwa risasi katika maeneo ya Chandu, Runyonyi, Ndiza, Tegerero, maeneo ambayo yako chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Kongo, ndege hizo zilikuwa zinachunguza vipi kusaidia raia waliokimbia vita. Huyu hapa ni General Sylvain Ekenge, msemaji wa jeshi la Kongo.
Ce mouvement récidiviste M23 vient d'abattre dans la zone qu'il contrôle l'un des deux hélicoptères de reconnaissance de la mission des Nations Unies pour la stabilisation en RDC a été abattu en pleine mission inoffensive d'évaluation des mouvements des populations causés par les attaques du M23 dans la région de M23.
Waasi wa M23 wameangusha helikopta katika eneo ambalo wanalidhibiti. Ndege hizo za kijeshi zilikuwa na wanajeshi 8 wa MONUSCO ambao walikuwa wanafuatilia namna raia wanavyokimbia mashambulio yanayofanywa na waasi hao wa M23.
Habari hiyo ya kufariki kwa wanajeshi wa amani baada ya helikopta kubomolewa ilithibitishwa na MONUSCO kupitia akaunti ya Twitter yake.
Dereva, chunga.
Jeshi la taifa ya Kongo limetangaza kuzuia waasi hawa kushika vijiji vingine wakisaidiwa na jeshi la Uganda, huku wakitangaza kushika mateka waasi wa M23 zaidi ya.
Serikali ya Ethiopia imetoa wito kwa Kenya kuharakisha uchunguzi kuhusu mahali alipo raia wake aliyetoweka nchini Kenya mwishoni mwa mwaka jana. Samson Teklemichael alitekwa nyara katika mitaa ya Nairobi na miezi 4 baadaye viongozi wa Ethiopia na familia yake wanasema bado hawajasikia lolote kutoka Kenya. Ombi hilo linakuja wakati Amnesty International ikichapisha ripoti inayoishtumu Kenya kwa mfululizo wa mauaji kinyume cha sheria na watu kutoweka. Mwandishi wa BBC Masi Juma anaripoti kutoka Nairobi.
Ni sauti kutoka kwa video zinazoonyesha Samson Teklemichael akionekana kutekwa nyara mchana peupe jijini Nairobi. Picha hizo za rununu zilisambazwa na kuibua mjadala katika mitandao ya kijamii. Tukio hilo lilishtua familia yake Teklemichael, na mkewe Millen Mesgebo anasema ni kumbukumbu ya mara kwa mara ya hali ya wasiwasi wanayoishi nayo.
My kids are tortured.
Watoto wangu wanaumia kila siku. Wameona video hiyo na hakuna mtu amenipigia simu. Siku niliyorekodi taarifa ndio siku pekee ambayo nimeonana na kuzungumza na maafisa wa polisi.
Seen and I've talked to police officers.
On November 19,
Sasa balozi wa Ethiopia nchini Kenya, Meles Alem, anaitaka serikali ya Kenya itie juhudi zaidi za kumtafuta Teklemichael.
incident, we appealed to Kenyan authorities to help us trace his whereabouts until investigation is wrapped up by country's police unit.
Tulitoa wito kwa serikali ya Kenya itusaidie kujua alipo, na ujumbe tulionao na kama balozi ni kwamba tutaendelea kusubiri hadi uchunguzi ukamilishwe na polisi wa nchi, na tunasubiri kusikia habari zaidi.
We are still looking forward to their more information.
Serikali ya Kenya haijajibu ombi la BBC la kutoa maoni kuhusu suala hili. Teklemichael anatoka Tigray, eneo ambalo limekuwa kitovu cha vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Ethiopia katika kipindi cha miezi 16 iliyopita. Yeye ni mfanyabiashara anayeendesha biashara ya mafuta ya petroli kati ya Nairobi na Addis Ababa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu nchini Kenya yanasema kulikuwa na visa vingi vya watu kutoweka nchini Kenya mwaka jana kuliko kipindi kingine chochote katika historia. Polisi wanadaiwa kushiriki katika baadhi ya visa hivyo, jambo ambalo msemaji wa polisi Bruno Shioso anapinga.
Sisi hatuna sababu yote ya kufanya kitu kama hiyo. Hiyo ni uhalifu ya hali ya juu. Kazi ya polisi ni kupigana na uhalifu kama hiyo. Na hata sisi tunataka kujaribu kuelewa hii shida Samson na shida zingine kama hizo zimekuwa kidogo kidogo tumezipata. Tunataka kujua ni kundi gani hii ama ni watu gani, kama ni kundi moja ama ni kundi mbili ama tatu wanafanya hivi vitu na ni kwa nini. Kitu ya maana sasa ni focus ya kutafuta tujue Samson yuko wapi.
Ninamuuliza kuhusu polisi wa trafiki anayeonekana kwenye eneo la tukio katika video zinazosambaa.
Lakini kuna afisa wa polisi, huyu afisa wa polisi ambaye ako kwa pikipiki.
Hii polisi mwenyewe tumefuatilia tukampata, na ni ofisa wetu, alikuwa kazini ya kupeleka mabarua, na akaona tena watu wanashika mtu kutoka kwa gari, na hao akamwambia hao ni polisi. Ofisa kusikia maneno akasema sasa wako kazi yao, bibi ya watu CID, akitoka akaenda.
Hivi karibuni baadhi ya Waethiopia wanaoishi Nairobi, wanaharakati na familia yake Teklemichael walifanya maandamano wakiomba taarifa kutoka kwa serikali kuhusu aliko Teklemichael.
Naam, ni ripoti yake Masi Juma. Na sasa baada ya ripoti hiyo, moja kwa moja turuke mpaka studio zetu Dar es Salaam. Omari Mkambara tayari kabisa na taarifa za spoti.
Naam, asante sana Roni, na moja kwa moja nianze na kandanda ambako mataifa matano yatakayowakilisha bara la Afrika katika michuano ya kombe la dunia imejulikana rasmi usiku wa kuamkia leo. The Indomitable Lions Kameruni chini ya kocha mzawa Rigobert Song imekata tiketi ya kushiriki hizo baada ya kuondosha timu ya Algeria kwa kuwafunga kwa magoli 2-1 na hivyo matokeo ya jumla kuwa sare ya goli 2-2. Mabingwa wa kandanda Afrika Simba Teranga Senegal wakiwa nyumbani waliwachapa Masri kwa penalti 3-1 na hivyo kujikatia tiketi ya kwenda Katari kucheza fainali hizo kwa mara yao ya tatu. Black Stars Ghana nao wamekata tiketi ya kushiriki fainali za kombe la dunia licha ya sare ya goli 1-1 na Nigeria nyumbani. Goli lililopeleka Black Stars katika fainali hizo lilifungwa na kiungo Thomas Partey.
Thomas Partey! Bao! Haya, dakika ya 10, dakika ya 10, mkwaju mkali hapa unapigwa na captain wa Black Stars Thomas Partey, na mpira unapita chini ya kwapa za Francis Uzoho. Ghana wanapata bao la kuongoza, Ghana 1 Nigeria 0.
Tunisia nao wametinga kwenye fainali hizo licha ya sare ya bila kufungana na Mali katika mchezo wa kwanza. Tunisia walipata goli moja ambalo linawapeleka kule Katari. Nikisalia kwenye heka heka hizo hizo, timu ya taifa ya Ureno nao imefanikiwa kutinga kwenye fainali hizo baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 katika mchezo dhidi ya Macedonia. Lakini Poland pia nao wamefanikiwa kutinga kwenye fainali za kombe la dunia baada ya kuwachapa timu ya Sweden. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.